Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo na mleta kwako mojawapo kati ya maproducer ama watayarishaji wa muziki wakubwa hapa nchini na wamevuma, amejulikana sana katika eneo lote la Afrika Mashariki na Kati kwa kipindi fulani hivi, na sasa anasinzia sinzia, lakini mara unamwona anaibuka na anasinzia hivyo hivyo, na kwa sasa ameibuka tena upya, lakini katika namna tofauti kidogo. Mara nyingi tukimsikia kwenye matangazo ya biashara na vitu vingine vingine hivi, na kwenye muziki pia anaendelea naye, siku nyingine anaimba mambo kama haya. Huyu ni John Vomo Shariza, wengi wanamjua kama Man Water. Kwa sasa huyu ni anahusika na masuala hayo ya matangazo na masuala mbalimbali ya promotion kwenye Azam Media. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nikuite jina gani? Ni baki kwenye hiyo Man Water ama ni John Shariza?
Yote mimi nayapokea.
Ikitokea barabarani mtu papu umekutana na kuita John, John, huwa unageuka kweli?
Yaani nageuka afu najua huyu atakuwa ni nyumbani. Yaani unajua kuna yani atakuwa ni mazingira kabisa ya nyumbani.
Nyumbani wapi? Kigoma huko au wapi?
Yaani ni mtu ambaye anajua zaidi ya Man Water. Kwa sababu ukimtaja Man Water utakuwa kuna maeneo fulani tu. Na hao wengi wanaoamini huyu ni Man Water wanaweza wasiamini huyu ni John. Kwa hiyo ukiniita John Vomo tena sasa Vomo, maana John wako wengi. Yaani Vomo ni unique sana. Kwa hiyo ukiniita Vomo najua huyu atakuwa kama sio anko au auntie au yani watu kabisa wa familia au wale ambao tuliosoma nao. Yeah.
Man Water, kwa nini ulijipa hili jina?
Man Water ni kwa sababu ya hata tafsiri yenyewe ya Vomo. Sisi watu wa Kigoma. Vomo ile ni sehemu moja ya chemchem ya maji, maji ambayo tena si maji tu ya kawaida, maji ya kunywa, sehemu ambayo inakuwa imetengenezwa ama imetengwa kwa ajili ya watu kupata maji hayo ambayo watayatumia kwenye matumizi kama ya kunywa. Au unaweza ukaniita Ivoma Mazi. Kwa hata ukiniita Mazi, Amazi ni sawa. Yes.
Ndio sababu wakati mwingine mkisema badala tu ya kusema Man Water, wakati mwingine wakiita Man Maji na mambo kama haya.
Kwa sababu ukiacha hivyo watu wafikiri ni Man Walter. Hakuna L pale, ni Man Water. Kwa hiyo tukabidi niiweke hadi iwe na tafsiri, watu wajue kabisa namaanisha maji. Man Water, man maji. Yes.
Shughuli unayofanya ni ya kipekee sana, na mara nyingine kutambua hivi ni ngumu kwamba wewe ni nani hasa unafanya nini kimojawapo cha kushika mkononi, kwa sababu ninavyokufahamu umewahi kuwa mtangazaji wewe, kwa maana ya mtangazaji wa redio, unafinyanga masanamu sanamu haya, sijui kama ni wanyama, watu, unaweza kuchora, unaweza kumchora mtu.
Ndio. Yeah.
Nimewahi kuona picha moja umemchora Magufuli, nafikiri Rais Magufuli, Nyerere, vitu kama hivi, na una produce muziki, lakini mwenyewe pia ulikuwa mwanamuziki, yakakushinda bila shaka.
Yeah. Yeah. Nyerere, yeah. Aya, hajanishinda eh? Lakini
Sasa haya mambo ulisomea haya yote haya ama yametokea tu?
yeah, nimesomea kwa sehemu. Kuimba sijasomea kusema ukweli. Lakini kudili na vyombo vya muziki nimesomea. Nimesomea chuo kimoja kilikuwa hapo Ilala, sio mbali, lakini mimi naamini kozi nyingi sana za muziki zile zenyewe, maana hii inakuwa inadili na mambo ya sound engineer. Kwa hapa si sana, wengi wanasoma nje, lakini kwa pale mimi nilijifunza instruments kama how to play piano, guitar,
Ukimaanisha kumaanisha kwamba vifaa vya muziki.
vifaa vya muziki, yes. Piano na nini. Pale ilikuwa ni center ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inasimamiwa pia na serikali. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wanakuja, wazungu fulani wanakuja kuendesha hizo kozi. Zilikuwa ni kozi fupi fupi. Sasa baada ya hapo unakuwa ushapigwa starter. Wewe sasa unazidi unachomoka zaidi. Kwa mengi nikayafanyia online tu. Kwa hiyo nilipata kama basic fulani, then nikawa najiendeleza online baada ya kuona ni kitu kizuri nahitaji kukijua zaidi. Na
Natamani kujua maisha yako ya utoto yalikuwa namna gani, kwa sababu unajua wakati mwingine ukimwona mtu kama hivi, kuna watu wakiniona mimi wakiona Baruan Muhuza hivi, wanakuona kwenye television, wanasema ah, huyu mtu kama kashushwa tu na Mungu hivi, mambo yake mazuri kweli kweli. Kumbe ukimweleza mikasa na mambo yaliyopita nyuma huku, Ni vitu vinamshtua sana. Natamani nijue Man Water, wewe maisha yako ya utoto yalikuwa namna gani?
Yani kiukweli yana reflect haya ambayo nayafanya sasa, kwa sababu kwanza katika upande wa mziki sisi tumezaliwa watano na makaka wawili na mimi kwa upande wa makaka bado ndio tuseme wa mwisho, lakini nimefuatiwa na wadogo zangu wa kike wawili, jumla ni watano. Lakini cha kushangaza katika familia pale wote wanapenda kuimba kidogo, ila kuna kitu ambacho inawezekana wazazi wangu walikigundua. Yaani miongoni mwa zawadi ambazo mtu anamletea mtoto wake, wazazi wanaletea watoto, mimi nilikuwa naletewa zawadi za tofauti na wenzangu. Nakumbuka mzee wangu alikwenda kikazi UK, alivyorudi alileta zawadi nyingi sana kwa watoto wake.
Ukisema UK kuna wengine wanaangalia wala hata hawaelewi, ndio Uingereza hiyo.
Uingereza hiyo. Alileta zawadi nyingi sana kwa watoto wake, lakini zawadi yangu ikawa ya tofauti. Aliniletea gitaa na nilikuwa kama ilikuwa ni darasa kama la sita hivi. Nikaletewa gitaa, wengine wameletewa vitu fulani vya redio sijui nini. Umeona? Akaniletea tena siku nyingine marimba ile ya kigogo ile, zile za hivi. Mara vingoma ngoma. Sasa hivi yani nikianza kuona yale ambayo nilikuwa napewa wakati mdogo, inawezekana wazazi waliona mbali sana.
Unaweza kusema kwamba pengine alikuchochea kuwa mwanamuziki ama kuingia kwenye shughuli za muziki, ama ni wewe ulimchochea yeye ukavutia kuonyesha kwamba hiki ndio kitu nakitaka hasa?
Kuna vitu naweza nisivikumbuke, lakini nahisi nilikuwa napenda sana kuimba imba au napiga piga vitu. Na wengine ambao labda niliosoma nao wanaweza wakawa ni shahidi wa haya. Kwa mfano kama primary nimesomea pale Mnazi Mmoja. Yaani nilikuwa nazingua sana madawati yale, piga sana. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vimejiconnect mpaka hivi. Kwa hiyo naona kwamba ilikuwa sio safari kama hiyo ambayo kama ulivyosema mtu kashushwa tu pa. Yaani tumepitia vitu fulani, lakini pengine tulikuwa hatujui hatima yake labda ni hivi. Na sidhani kama mzee wangu aliniandaa kuwa mwanamuziki. Sidhani. Alikuwa na mimi aliniandaa kuwa ni daktari wa mifugo.
Sasa mbona alikuwa anakuletea hayo magitaa, mara marimba na nini?
Unajua hivyo ni vionjo tu. Kwa sababu mtoto anapenda, kama ukinigea hivyo na maana yake nitatulia, siendi kucheza kwingine.
Sawa, ulivyojikuta umekuwa mwanamuziki na shughuli za muziki kwa ujumla, akasema nini mzee? Yupo, yu hai bado?
No. Ameshafariki, lakini alimesha kunishuhudia katika stage moja, ilikuwa ni harusi fulani hivi
Alishatangulia. Aliwahi kukushuhudia kabla hujawa producer, hujafikia hatua hii?
kabla sijawa producer. Yaani haya ya producer haya hajayaona. Kwa bahati mbaya hajayaona, lakini harakati za kuimba alishai kuziona. Na nikaaminika kwenye stage moja hivi, nilikuwa naimba huku napiga gitaa. Akaniambia, siamini. Na kwa sababu alikuwa ananipa ruhusa za kujifunza, kuna watu waliniattach nao kwamba wao wananifundisha. Ilikuwa ni kama sehemu ya masomo, tuition kabisa. Nikitoka huku kumaliza mambo yangu ya shule, jamaa anakuja tunaita kimziki zile codes zile. Ananishikisha codes mbili tatu, narudi nazo home, nampigia mzee. Umeona? Na afadhali sana yeye angekuwa anaweza kupiga, yeye alikuwa hawezi, ila ni mtu ambaye alikuwa ana support watoto wake.
Sawa. Wewe alitamani na bila shaka ndio ilivyokuwa uwe daktari kama unavyosema.
Yeah. Kabisa.
Ulimkwamisha marehemu mzee sasa ama ni nini kilitokea nini?
Hapana, sikumkwamisha. Niliendelea, lakini nafikiri kitu ambacho nilikiingiza sana cha mziki, labda watazamaji wa Nyundo wafahamu, mziki una power sana. Yaani usijaribu kuvibeba vitu viwili, na tumeona ushahidi huu ni wengi vinawachanganya. Mziki una spirit moja ya ajabu. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda navyo viwili hivi, nimevutwa zaidi na mziki. Lakini I have knowledge ya mambo ya mifugo kwa sababu nilisoma kwenye mashule ya agriculture. Umeona?
Ndio daktari ulikuwa unautafutia huko.
Huko. Yaani tunajua tunaanzia huko kwenye kilimo. Mpaka hivi. Kwa hiyo nina idea na ni mfugaji pia. Kwa hiyo kuna vitu vingine naendelea kuviapply pale pale kwangu. Umeona vifugo fugo, mbwa mbwa pale, ng'ombe ng'ombe na wadunga mwenyewe sindano.
Kwa hiyo unamaanisha ulisoma mpaka ukamaliza?
Ya no, sikumaliza katika hiyo level ya kubase kwenye udaktari. Ile basic na apply nilioipata na apply kwenye maisha yangu ya kawaida.
Na ndio hiyo ya kuwachoma sindano wanyama unaofuga nyumbani.
Ya kuwachoma, kujua kabisa sisi ngapi, akiumwa hivi na kuwa hivi. Vioperation vidogo vidogo hivi vitezitezi tunafanya. Na vitu vingine unaweza ukajiongeza kwenye mitandao bwana.
Mambo mengi watu wangetamani kujua, hasa sasa nimeeleza hapa mwanzoni kwamba wewe ni mwanamuziki na ulianza kuimbaimba, lakini kuimba kwenyewe kulikushinda kwa sababu ulikuwa unaimba tu. Nyakati hizo tunaita kufokafoka, eh? Mpaka sasa wapo wafokaji au ni kurap tunasema.
Kabisa. Yeah.
Ukaimbaimba mambo yakawa magumu sana bila shaka. Mimi nikikuona sioni kama una sauti ya kuimba hivyo pia.
Ya uzuri wa muziki hauchagui aina ya sauti. Yaani mimi mwenyewe kwanza naamini mtu yoyote. Wewe mwenyewe Baruan unaweza kuimba.
Mimi mwimbaji mzuri tu na nimewahi kuimba.
Nilikuona
Sasa
kuna wimbo uliuimbaga ule.
wakati ule niliimba sikuwa nimekusudia kuimba, walinifanyia ujanja tu wa vijana.
Uliimbaga wimbo wa Mbosso hivi. Umeukopi.
Nilikuwa tena ilikuwa mwaka mpya nakaribia tena mwaka ile clip.
Salamu imezifikia.
Wewe ni mtaalamu, unadhani naweza nikaimba vizuri zaidi ya pale? Lakini kwa taarifa yako, mimi nimewahi kuimba Vijana Jazz mwaka 91 kabisa.
Yaani pale ulionyesha uwezo wa kuimba. Kweli?
Kulikuwa wanatoa tuzo hivi, mtu akiimba wanatangaza wimbo wiki nzima kwenye gazeti, alafu atakayeimba vizuri vile ukifuatisha sawa sawa anapewa zawadi. Kwa mimi nimewahi kuimba wimbo ule Ogopa Tapeli, nimeimba wimbo unaitwa Teddy, nikaimba wimbo mwingine nimesahau kidogo. Nyimbo tatu nimeimba na nikashinda wakati huo. Kwa hivyo ni kitu kinawezekana sana.
Okay. Inawezekana na naamini kabisa kila mmoja anaweza kuimba.
Naweza kuimba na sasa najaribu kutafuta wimbo mzuri wa kuimba. Oh. Na mimi napenda muziki wa Kongo sana. Sana sana, na kuna nyakati, na siku hizi tuna kipindi cha Bana Kongo, na nafuatilia, napigia watu simu huko Kongo, marafiki zangu na watu wengine.
Ndio.
Unajua network imekuwa kubwa duniani siku hizi, unamuuliza hiki na kile, watu wengine wanashangaa, wewe unajua Lingala?
Kabisa. Unajua Lingala?
Najua kidogo sana. Ni ujanja ujanja wa mjini.
Ujanja.
Ya, kwa hivyo kuna nyimbo hivi nazifurahia. Karibuni pia tutamzungumza mwanamuziki JB Mpiana Jituka. Kwa hiyo kuna wimbo wake na upenda kwenye njoo vile. Kwa hivyo kuna wimbo na upenda unaitwa Captain Benelix. Sio kama unaujua wewe.
Naujua, naujua.
Unaujua ule? Kuna mahala anapandisha sauti anasema bolingo ya ngoya kale mase boye nakolela Captain di Benelix kimokonzi.
Bala.
Naweza kuimba.
Sana. Yaani kabisa.
Sasa uniingize studio basi Man Water. Wewe ulishindwa kuimba lakini mimi nakushinda.
Karibu sana. Mimi naimba. Isipokuwa nilijaribu kukaa nyuma. Unajua tayari nishajipambanua kama ni mtayarishaji. Kidogo ukiwa unaimba sana pia hata wasanii pia wanakuogopa.
Ni kama unaziba riziki zao hivi unawakanyagia.
Kwa sababu utakuwa pia unapambana nao. Huwezi kumtengenezea msanii mwingine wimbo mzuri.
Lakini nieleze ukweli, nini kilikufanya usiimbe?
Yes.
Kwa sababu hukuwa producer kabisa, wewe ulikuwa tu ni mwimbaji, ukaingia unahangaika na studio uimbe, lakini ukakwama. Yaya uproducer alikuja baadaye.
Mimi ni katika kuimba nilikwamishwa. Wakati na harakati za kuimba nilikwamishwa wakati nafanya wimbo wangu sehemu, kwa nazunguka zunguka kina P-Funk wapi, kulikuwa kuna changamoto sana kuingia studio. Kwanza pesa, lakini ile access ya kumuona producer ilikuwa ngumu. Sasa ule usumbufu, afu nilikuwa na kaidia kidogo cha instruments. Yani nilifanya kuingia kwenye uproducer kwa hasira tu. Kwamba yani kwa nini nateseka hivi? Kwa nini? Kwa nini mimi siwezi kufanya hivi? Nikawa sasa yani nimefanya kama hasira hivi. Lakini hasira mwisho wa siku zimeniletea kitu ambacho nimeweza kuwa ni producer. Sasa kutokana na harakati nilizozipitia nimetengeneza system yangu mimi mwenyewe kwamba ngoja nisiimbe, na kama nikiimba naweka support tu kwenye baadhi ya vionjo vya nyimbo za watu. Umeona, pia nisisahaulike hivyo, lakini sitaki kushindana na wateja hao. Maana tayari washakuwa wateja. Nitakuwa naanza kutamani beats zao zile ambazo nimezitengeneza mwenyewe. Siwezi kubali mteja wangu anipite na mimi nataka nitoke. Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa ukakwama kwenye kuimba.
Nime Kukwamisha mwenyewe sasa, kwa sababu nishatengeneza system nyingine, utaratibu huo.
Ulipata wapi wazo la kuamua uwe producer? Ulilipataje? Yaani liliingia vipi ukaamua ni kuwakomoa watu kwamba wamenizuia, ngoja na mimi nifanye kazi wanaoifanya wao, ama nini?
Mwanzo lilianza katika hali hiyo hiyo ya kukomoa, kwa sababu mimi sikutaka niwe producer kabisa, yani sehemu ya maisha yangu yawe producer. Nilikuwa nataka nirekodi wimbo wangu, lakini changamoto nilizokutana nazo, na nafikiri wasanii wengi ambao sasa hivi wanaingia kwa maproducer, kuna changamoto wanazipitia mpaka tunaona na wenyewe wana studio nyumbani. Kwa hiyo zile changamoto zimenipelekea niwe producer. Sikupanga hivyo, lakini huku mbele nikaona kuna opportunities. Mtu sasa ananilipa. Mtu sasa ananitegemea mimi nimtengenezee. Nikaona bora nijiimarishe, sio pabaya pia.
Ulianzishaje? Ulipata wapi nguvu ya kuanzisha studio Combination Sound? Hiyo mnaita wenyewe Kombinenga.
Kombinenga ya. Combination nimeungaunga tu. Nilianza kwa kuwa nashirikiana na wenzangu kina Kameta, kama akiwa kama ni mwalimu wangu, yani practical kabisa, alinialika kwenye studio yake nikawa najifunza. Basi kule nikawa natengeneza brand, watu waniamini sababu walikuwa anaweza kukutana na wasanii wakubwa, watu wakaniamini, lakini ule mtaji hasa wa kusema niwe na miliki studio, maana vifaa vya studio kidogo ni gharama. Nilibahatika kuwa na kigari fulani hivi. Wakati huo kilikuwa kinaitwa Sprinter.
Ulikuwa unaita gari wakati huo. Kwa sasa unasema kigari.
Jamani, hatari. Anyway, unajua watu wana malevo ya magari, yani okay, mimi naita gari bado. Lakini magari watu ukitokeza na gari zako hivi. Nilikuwa na Toyota Sprinter. Siku hiyo nilipata pia changamoto za kwenye studio za watu hizi kushirikiana. Nikakasirika pia. Nikasema kama niliweza kuwa na hii gari nitairudisha tu. Hii gari mimi naiuza nikanunue kinanda, nikanunue, yani maamuzi yalikuwa magumu hayo. Ushaanza kama kwanza gari yenyewe nafikiri sikuenjoy hata miezi 6. Ndio nimejipongeza na gari, lakini nakutana wale wenye studio ambao sasa nawafanyia kazi inakuwa kama usumbufu. Niliuza gari barua niweze amini. Na haikutosha kununua vifaa vya studio, nikaishia kinanda na kompyuta na gitaa.
Au ulitaka vitu vya gharama zaidi,
Na kwa sababu nilikuwa nishaanza kuvistudy na vijua, sikuwa nataka kununua chip. Kwa hiyo niliishia hivyo vitu vichache tu, ilikuwa na thamani kama milioni 8 tu.
lakini ulipata pa kuanzia
Nilikuwa natengeneza biti la natafuta sehemu ya kuingiza sauti na muomba mtu ambaye ana mic na mixer. Kwa hiyo wasanii wangu nilianza kuzunguka nao hivyo, na ambao kiukweli kazi zilikuwa nzuri. Miongoni mwa hizo kazi nilifanya katika mazingira hayo, mojawapo ni Tabasamu ya Mr. Blue. Yeye mwenyewe shahidi. Biti tulikuwa tunagonga tumelala tu kwenye carpet pale ghetto.
na sauti mnakwenda kurekodi kwingine.
Kwingine naenda kugongea, bwana nataka niingize vocal. Nikatoa Tabasamu, nikatoa kina Mbedogi hawa, mapenzi kitu gani. Nikapata kahela, nikaongeza mixer, nikaongeza mic. Kwa hiyo ilikuwa unga unga sana mpaka imekuwa combination.
Sawa, maisha ya sasa ya maproducer mko wengi tu, tofauti na hiyo zamani walikuwa ukisikia tu kuna P-Funk Majani, kuna Kamwamba, Kameta kama hivyo ulivyosema, na wengine wachache.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Wasanii wengi walikuwa wote wanaangukia kwa hao, wanagawana huko, lakini sasa hata majina hayajulikani, mmekuwa wengi. Kuna maproducer wanaweza kufika 100 bila shaka.
Kabisa.
Sasa biashara ya muziki yenyewe ikoje? Yaani namna yenu ya kuwapata hawa wasanii kuja kuimba, mnafanyaje? Sijawahi kusikia matangazo mimi kwamba mnatangaza njoo kwangu ufanye hivi upate matangazo.
Yani kabisa.
Ni vipi
Tena juzi tu nilikuwa naongea na rafiki yangu. Nikamwambia hivi, kwa nini tu studio watu hawatangazi? Yaani hata kama sasa hivi nitaenda kuhamia sijui Mbagala, sijui Chanika huko.
watakuja?
Yaani kama mbwa anavonusanusa nani, watakuja tu wenyewe. Kwa nini hatutangazi? Lakini nafikiri bado ni biashara ya kutangaza. Watu wanatangaza ice cream bwana.
Sawa. Kwa nini mnawapataje? Yaani nataka kujua hiyo.
Yaani
Wanakujaje kwa mtu mmoja kama wewe, wanakuja wengi kwako, ni nini kinawavutia?
hii ni kwanza ni tunatofautiana namna ya ile customer care. Umeona? Mimi kwa upande wangu of course ni technique yangu ya kibiashara na watu siwezi kuisema, kila mtu atajua nani, lakini customer care tunatofautiana.
Sawa, inaelezwa Man Water kwamba nyinyi mmekuwa mkicheza michezo michafu kwenye hizo studio zenu. Kwa mfano Kesi maarufu ambazo wengi tu wanazifahamu ni zile za kuiba, mnaita beat, eh? Midundo ile ya mtu anakuja kwako, anatengeneza, analeta wazo lake, wewe na yeye mnaanza hapo, alafu baada ya muda anasikia zinapigwa na mwanamuziki mwingine sehemu nyingine tofauti, lakini ile tunaita ndio master ama wazo la mwanzo kabisa lilianzia Kombinenga, lakini ghafla unaisikia kwenye studio za mtu mwingine huko anaitwa sijui nani, mambo yanaendelea.
Source yenyewe. Yes. Yeah.
Ni ile mnafanyaje?
Yeah. Hiyo hivyo vitu vipo na mara nyingi huwa ni ile lack, upungufu wa ubunifu. Kwa hiyo wengi na mziki kiukweli, kama hautokuwa mbunifu unaweza yani utaishia katikati. Utakuwa unafanya marudio ya vitu ambavyo umevifanya pengine kwa kubahatisha. Kwa hiyo unakuta mtu amependa wazo, sampling, hiyo tunaita ni sampling, kusample. Inaruhusiwa lakini sio asilimia zote, na unatakiwa unaruhusiwa kusample hata mtu asijue imetokea wapi source yake. Kwa hiyo wengi sasa unakuta mtu anaona aichukue kama ilivyo. Wewe hapo umesema tu mtu anaichukua hapa afu unaisikia studio nyingine. Kuna producer mwingine yeye mwenyewe anajisample. Yaani katoka kumhudumia huyu, anayekuja mwingine anapiga kama kile cha yule alitoka kumpigia. Yaani tayari huo tunamuita anajisample mwenyewe. Kwa hiyo ukuaji wake ule hautoenda mbali.
Sawa, swali langu ni kwamba nini kinawavutia mpaka ni wizi huu tuite hivyo ama tuiteje?
Ya, huo ni wizi tu kama wizi mwingine. Sababu si unaiba idea.
Wewe umewahi kuiba mara ngapi?
Mimi sijawahi.
Na umewahi kuibiwa? Lakini
Sijawahi kuiba, nimewahi kuibiwa, sio mara moja. Yaani najua kabisa hii ni mimi. Lakini pia ile discipline ya kusema, kwa sababu mziki umekaa kwamba ukitaka kupambana na kile ambacho unataka kupambania ni haki yako, unaenda kumpandisha mtu. Kwa hiyo yani mtu anaiba makusudi ili uongee. Fulani kaniibia, unamsogeza yule kwenye maeneo kama haya, interview na nini.
kwenye chat
Kwa hiyo tunamchunia tu, ataiba mara ngapi? Atapambana na mashabiki pia, bwana wewe umemwibia fulani bwana.
copyright ama mwenye kumiliki haki za hiyo beat ni nani? Ni huyu mwanamuziki ama ni wewe producer?
Hapana, mwanamuziki hawezi kumiliki beat, otherwise tumchaji gharama kubwa sana. Ila pia tunaendelea kuwaelimisha taratibu tu. Wanamuziki wengi hawaelewi kwamba hawana haki ya ule muziki. Wale haki yao ama hata mapatano ama ile charges ambazo tumewachaji ni recording session. Ile session tunaokuwa studio pamoja na kuzihifadhi sauti zake, lakini sio music. Kwanza muziki naweza nisitengeneze peke yangu, unawezaje kumiliki?
Sasa kama ni hivyo inakuwa kuwaje wewe unakufa maskini, tajiri anakuwa yeye?
Yaani mfumo sasa. Yaani hapo ndo tunakuja kwenye mfumo wetu.
Wanafahamu hivyo kwamba anakuja kuimba. Kama mimi nataka kuja kuimba wimbo wangu kwako, na naelewa kwamba naimba tu kwamba mimi ni nacholipa ni hiyo huduma tu ya kuja kutumia studio yako, lakini wimbo unakuwa ni wimbo ama ni nini ambacho unamiliki wewe? Ni beats zenyewe.
Mimi namiliki beat, yeye anamiliki sauti zake, sababu ni za kwake.
Kwa hiyo ni win-win situation.
Kwa hiyo kwa sababu sasa kwa sababu tumezichanganya tunamiliki wote.
Sasa kwa nini wewe unabaki kuwa chini, yeye ananufaika zaidi?
Kiukweli hiyo ni swala la mfumo na walikuwa hawaelewi toka tunaanza. Hii na ndio maana na mimi bado naweza kasema kweli nadhulumiwa, lakini na wengine nawakilisha maproducer wengine, lakini na ndio maana nasema tunaendelea kuwaelimisha.
Wao hawaelewi, wewe unaelewa, lakini wewe ambaye unaelewa na bado unadhulumiwa, inakuwaje? Si wewe tu, namaanisha wewe unawakilisha maproducer wenzio.
Umeona, tunaendelea kuwapa elimu hiyo, na utaona wasanii wenyewe kama wanahangaika hangaika, unakuta huyu kama akishaona wewe umeanza kutoa hii elimu anakukimbia, anaenda kwa mtu ambaye haelewi. So
Mbona naona kama unalijibu kwa siasa siasa hivi, kwa sababu ni jambo, ni haki ya kwako ya kimsingi, ipo tu hapo.
hapana, ni haki kabisa kabisa.
Mwanamuziki anakuja kuimba, unasema unamuelimisha.
Yeah.
Kwa nini hukatai bado mapema pale kwamba bwana, tunakubaliana kwenye mkataba tunaingia hapa, huu wimbo ni wa kwetu sote, kwa sababu tunachanganya, mimi nina beat, wewe una sauti.
Yeah. Ndio maana nasema kuwaelimisha. Unajua hata katika biashara yoyote lazima umpe utaratibu mtu. Huyo sasa tayari ilishakosewa kuanzia mwanzo, ilifanywa kama kusaidia, ilikuwa kama ni harakati tu za kusaidia tu, tulikuwa tunafanya kama mchezo.
Miaka 20 imepita tangu biashara hii imeanza.
Sasa ilivyogeuka kuwa biashara, lazima mwanze kuintroduce hivyo vitu, miiko na nini, kwani huyu anatakiwa amiliki nini. Na ndio maana hata vyombo pia vya sheria ama vya serikali, kwa mfano wanaotusimamia haya mambo ya sanaa, BASATA, na wenyewe vipengele vipo kabisa, kuna fomu imeainishwa kabisa namna ambavyo mtu ataumiliki huu wimbo 100% au katika asilimia kubwa hadi utaitwa ni wake. Kuna maswali pale. Aliye compose nani? Ah, bwana amecompose Man Water. Naandika asilimia fulani. Aliyetengeneza mziki nani? Fulani. Aliyeurekodi nani? Fulani. Aliyeimba mwingine. Sasa ukiangalia vile zile marks zimeenda fulani fulani fulani, huyu ndo mmiliki. Sasa mimi ndo natakiwa nianze kujua na kulipaje wewe.
Sasa ndio nasema sasa, kama ni hivi, mna mipango yenu ya kunufaika iko namna gani? Mmeridhika mbaki kwenye hali mlizonazo na msanii anaendelea kunufaika na mambo mazuri zaidi?
Haya. Sidhani kama mtu anaweza kukubali hivyo, hawezi, haiwezekani. Mipango ipo na kuna ushirikiano wa karibu sana na hizi vyombo vyenye dhamana hiyo, nikimaanisha BASATA na nini, serikali imeingia hapo. Na ndio maana tunaona sasa hivi hata kuna masuala ya kujiregister pia, kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo utajikuta sasa kule ndio ni mfumo ambao unaanzia mbali, lakini finally watakuja kufaidika baadaye sana. Inachukua muda ku transform hiyo hiyo.
Kwa hivyo mipango ikoje sasa kuondoka hapa mlipo, angalau kwa wasanii wakubwa? Bila shaka mnawafikiria basi wasanii wakubwa tukizungumza hapa kwetu, mnaona hao kina Alikiba, kina Diamond, Harmonize na wengine wengine, wasanii wakubwa wengine wa nchi za Afrika Mashariki, Magharibi, Kusini huku wapi mna.
Diamond, yeah. Huko ni waelewa. Mimi nishawahi kufanya kazi pia za kimataifa, kwa maana nje ya hapa. Yaani yeye mwenyewe anaelewa, analipia studio time na anakuingiza kwenye copyrights. Sema sasa mfumo wetu hausomi. Kwa mfano nilifanya kazi na mdada mmoja mzungu. Akaniambia nyie Tanzania mna hii na hii. Yaani mimi nitakiwa niwe na monitor kwenye simu yangu yani. Ngoma imepigwa mara ngapi, nachukua percent. Kanisaini mle, ameniingiza mle, kachukua email, bank details. Lakini sasa viconnect na huku, yani kila nchi ina system yake.
Kwa hivyo haki zako anafanya, anakuwa anakutumia kwenye M-Pesa ama anakutia kwenye benki.
Bwana, kama zawadi tu, inakuja kama zawadi. Kwa akinipunja, akiniongeza hata sijui.
Tarejea kwako baada ya muda mfupi. Mtazamaji, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na John Vomo Shariza. Huyu ni Man Water, Man Maji, ni mmiliki na mkuu wa studio za Combination Sound Kombi Nenga hapa Dar es Salaam. Amewatoa wasanii wengi tu, tutarejea hapa kuzungumza naye, lakini pia kuna mambo mengine makubwa tutazungumza baada ya kutoka kwenye mapumziko mafupi. Asante, tumerejea nikiwa na Man Water. Man Water, sasa hebu tuambie, najua ulifanya kazi miaka mingi huko nyuma, lakini ukajulikana zaidi wakati ule 20% alitoa tuzo 5 kwa mpigo za muziki, afu wewe hukupata chochote.
Ni kweli.
Yeye alipata 5 nyimbo ambazo zimetengenezwa na Combination Sound.
Kabisa.
Wewe kama producer hukupata, lakini kuna maproducer walipata tuzo wakati ule.
Kama maproducer bora kwa wakati ule. Yes.
Lakini msanii bora, nyimbo bora na vitu gani bora vilikuwa vya msanii ambaye alitoka kwako. Nini kilitokea? Ulipokeaje kwanza ile hali?
Ya mwanzo nilistuka. Yaani dakika zile zile za wakati, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa naenda kuzipokea tuzo. Mwanzo nilistuka, lakini dakika zile zile tena ikaja hali fulani ya kuelewa kwamba nisistuke, na nilipokea sasa kwa furaha ile hali. Ni vigumu sana kunielewa ni kwa nini nimepokea kwa furaha, na wakati mwingine hata angelia, angeona jamaa nimeonewa, lakini ile kitu imenisaidia sana katika maamuzi ya kupokea ile kwa furaha. Ilinijenga confidence na nikaamini nyimbo ambazo nimezifanya zimefika mbali mpaka kunisogeza kwanza ile stage kupanda nenda rudi, and the winner is, naenda na daka mara 5 kwenye stage. So hata yule ambaye ni producer bora kaenda kuchukua mara moja, japokuwa ni kwa niaba, nimepokea kwa niaba ya 20, ila ndo mfanyaji ndo mimi.
Japokuwa ukipokea kwa niaba yake
Kwa hiyo unaona, na swala la muziki tunakuja pale kwamba ni vitu vya pamoja, ni kama tumeshinda pale wote, lakini yule ambaye alikuwa bora alienda katika ile stage mara moja. Barua ni mimi nimepanda nikarudi, kabla sijakaa vizuri imeitwa nyingine, sijui mwanamuziki bora wa kiume 20%, nimepanda tena. Kwanza hata mwanzo nilipanda kwa hofu, baadaye nikawa napanda kama naenda nani tu.
umezoea,
Nimepazoea jukwaa lile.
sawa, lakini ulipokea hivyo, lakini nini kilitokea?
Ni kwa nini kilitokea pale?
Unadhani ulikosea kwenye ubora na ulizidiwa, ulikosea mahala?
Hapana. Hapana, sikukosea, na Baadaye walibaini pia, nafikiri kulikuwa kuna makosa pale.
Utaishia hapa kutuambia kwamba ulionewa?
Mimi siwezi kwanza siizungumziagi. Unajua waliopambana sana ni washabiki kupambania hiyo kwamba ile ilikuwa ni haki ya fulani, evidence ni hii ni hii, anawezaje kuwa hivi? Kwa mimi nilikuwa hata siongei. Na ile imenijenga na ndio maana imebaki mpaka leo, miaka yote ile iliyopita, kama nafikiri ilikuwa ni 2012 kama 13. Barua ni leo tunaongelea ni 2019. Swali bado leo lipo, manake ndio raha ya kuikubali ile hali, na imebaki kuwa ni historia ambayo haiwezi kuvunjika. Imepanda hata kwenye ma YouTube channel imebaki ile rekodi ile.
Sawa, na kapotea 20% mwenyewe, na unaweza kusema umeshiriki kumpoteza, manake hufanyi naye kazi, kwa hivyo amepotea, alibahatisha kwako,
No, hakubahatisha, na kwa sababu nilifanya naye project kama mbili album kabisa. Kwa hiyo single zote ni kithibitisho kwamba hakubahatisha. Tulikuwa tunatoa hits badala ya hits. Kwa hiyo sasa hivi unajua game imebadilika, na yeye pia maisha mengine yanaendelea, hata na mimi maisha yanaendelea mengine tofauti na yale yalikuwa yanatukutanisha. Na kwa bahati nzuri tumekutana hapo katikati. Umeona, tulikuwa tuna mipishano midogo midogo ya kibinadamu. Tulikutana kati tukaweka sawa, na hivi ninavyokuambia tuna kazi tumefanya, isipokuwa maisha mengine yanaendelea na yeye yuko anapambana na vitu vingine. Ndio maana amekuwa kama watu wanamisi sana. Tena hata juzi juzi watu wamemzushia sijui amepata matatizo, sijui amekufa nini. Kwa hiyo nafikiri ni ile kiu ya kutaka kujua yuko wapi, anaongea.
na kumbe yu hai.
Maana kwanza ni msanii ambaye sio mwongeaji. Ukimpa nafasi ya kuongea ataongea sana, ana uwezo sana wa kuongea, ila sio yule ambaye anakimbilia sana kwenye kujieleza kwa kupitia mahojiano.
Sasa yuko wapi?
Kwa sasa hivi yupo, tuko vizuri sana tu, na hata hivi katikati walivyokuwa namzushia zushia hayupo sijui nini, nilimtafuta nimeongea naye, nikamwambia bwana mimi wananiita Doze.
Mahusiano yenu na mahusiano yenu yakoje? Walimzushia kufa, wanasema mzushia hayupo vipi tena?
Hesi ndio amemzushia kufa. Unajua kauli zingine nazo nzito.
Man Water, wewe umekuwa producer mkubwa na wengi wakakuheshimu tangu pale ulipobeba zile tuzo 5 na mambo yakaenda vizuri, lakini hata awali na hapo katikati umekuwa ukiwa producer hata Diamond, Alikiba, wanamuziki ambao ndio vinara hapa nchini kwa sasa, lakini wao pia wameondoka kwako.
Yeah.
Una matatizo gani?
Hapana, hamna matatizo. Mziki upo kwamba kila mtu anatafuta test tofauti. Unaweza kukuta hata Alikiba sikuanza naye. Alikiba alianza na nafikiri alikuwa ni Roy, marehemu Roy. Lakini baadaye tukakutana, yani katika zile safari za kutafuta test. Mimi na test yangu. So once ukiimisi utakuja. Mimi ni mtu wa live. Umeona? Na kuna wakati mziki ambao una trend Bongo, tunafanya mziki wa ule trending songs zile zime trend, watu wote wanakimbilia. So uki feel sasa nataka niwe wa tofauti na nataka live sound, lazima tutatafutana na tutakutana. Kwa hiyo hawajanikimbia, tuko nao vizuri na ni wasanii ambao na mahusiano nao vizuri, na bahati nzuri katika rekodi zote ambao nimeshawahi kufanya ziliwafanikisha vizuri. Kwa hiyo hiyo ni alama tosha. Kwa mfano tukimzungumzia Alikiba, kwa mara ya kwanza katika historia yake ya muziki hajawahi kupata tuzo, lakini siku aliyoonja testi yangu ndo siku ambayo kwa mara ya kwanza alitengeneza historia ya kupata tuzo kupitia wimbo wa Dushelele, na akajaribu kurudia tena kufanya kazi na mimi tukapata tuzo nyingine kupitia Mwana Dar es Salaam, na tuzo alipata hapa mpaka Nigeria kwenye Afrima.
Unaposema mko tu vizuri, lakini Diamond aliwahi kuondoka kwako na wimbo wake akahama nao akaenda kumalizia huko mbele ya safari, hata hukuwa umemalizika. Kulikoni?
Ya Diamond ni tuko
Lakini unasema mko sawa. Inawezekanaje msanii aondoke na wimbo wake na haujaisha akaenda kumalizia mbele ya safari,
tulianza kazi na bahati nzuri ni msanii fulani ambaye anajiheshimu ama anaheshimu pia kaka zake. Tulianza kazi ambayo kwa sababu hatukuimaliza, na alikuwa akiniambia kwamba ana harakati ya kutengeneza studio. Kwa hiyo studio ya kwake, umeona ni maendeleo hayo pia, na nikawa nampa mawazo vifaa gani vya kuanzia.
studio ya kwake mwenyewe?
Kwa hiyo ule wimbo kwa sababu ulikuwa katika hali ya demo, Kwa alienda nafikiri hakuumalizia kwa sababu haujatoka. Mi still in now. Kuna wimbo ambao ulifanyika tuliufanya, ambaye hiyo ndio ilikuwa ni collab ya kwanza kwa Bongo yeye kufanya na Nigeria. Ndio msanii wa kwanza kufanya na J Martins, lakini wimbo haukutoka. Kulikuwa kuna matatizo nafikiri kati yao na J Martins na watu ambao walikuwa wanamzunguka J Martins. Lakini ni wimbo ambao mpaka leo mimi nausikiliza, sina ruhusa tu ya kuutoa.
Kama walitengeneza wimbo, wewe ni producer, alafu wimbo haukutoka mpaka leo, miaka imepita sasa. Kulitokea kitu gani? Maana unasema kuna watu wanaomzunguka J Martins na nini, na wewe ulikuwa unamzunguka Diamond huku, maana wewe uko na yeye na wao, shida ilikuwa nini?
Mimi kumzunguka Diamond kwanza kama mteja. J Martins ana management yake na Diamond alikuwa na management yake. Tulifanya wimbo kabla ya kufikia ile ku release, kukatokea kama misunderstanding ambazo sikuzijua. Nafikiri kuna kitu kiliingia katikati, maslahi, lakini kikubwa ambacho mimi nakijua pale kilichotokea, sababu Diamond alini brief kidogo, kulitokea mambo kama ya wivu.
Ni mambo ya maslahi hayo ya mapato, kwa nani apate nini, nani apate kitu gani, au ni nini?
Kwa nini Diamond afanye kazi na J Martin?
Nani huo wivu aliona nani sasa?
Kwa wale watu ambao walikuwa wako karibu na J Martins na wenyewe walikuwa ni wa hapa hapa Bongo, kwa sababu kulikuwa
Okay. Kwa hiyo ni Watanzania ambao walikuwa na
kitu kama hicho, sema umeona wananibania, na alipasua CD mbele yangu tukiwa nje, maeneo ya studio pale nje Kinondoni, akasema chana nayo poa tu.
ye Diamond
Akaongea, yani ni mtu ambaye nilimuonea huruma kwa sababu alitumia energy nyingi, sababu hii ngoma tuliifanya kwa kutumiana, anatuma vocal, tunafanyaje. Kwa hiyo hata na mimi nimebaki nao naisikiliza, lakini kitu cha kushangaza ndio baadaye Diamond amekuwa mkubwa kiasi kwamba hata huyo J Martin sasa alitamani kufunika vibaya na alitamani kufanya kazi tena na yeye, lakini pale kuna kakitu nafikiri umtafute Diamond sikuzungumza.
kamfunika. Nyakati hizo hizo Diamond namtafuta, atakuja hapa siku moja, amekuwa busy tu na mambo na nini, lakini tulishazungumza, tutampata, atakuja.
Yes. Ndio. Yeah.
Nyakati hizo hizo baada ya kushindikana kuimba J Martins, yani huo wimbo kutoka, aliibuka hapo na AY akaimba na J Martins.
Kabisa.
Kulikoni?
Na hicho mimi nafikiri ndio kitu ambacho nahisi kilifanyika, kwa sababu ukiziangalia nyakati, ndio maana naogopa kusema sana sije nikakwaza watu, lakini mimi nahisi
Unajua kitu kimoja, sisi watu wenye ngozi hii nyeusi wa Afrika tunakwama mambo mengi kwa sababu haya haya kwamba mimi naogopa nisiseme na nini. Ni kweli tunatengeneza mahusiano, lakini wakati mwingine kuna vitu inabidi kusema vinajenga. Unasema tunasema tunajifunza kutokana na matatizo yaliyotukuta ama yaliyowakuta wengine, ili tusirudie kwenye zile footsteps za makosa.
Ndio.
Kwa hivyo hatumshitaki mtu, hatumdefame mtu, tunazungumza ile hali tu kwamba J Martins muda mfupi tu baada ya kushindana na Diamond aliimba na AY.
Kabisa.
Baada ya muda tena akaimba na Ommy Dimpoz.
Na Naomi. Yeah.
Kulikoni ikashindikana kwa Diamond ambaye ndio alikuwa anaonekana sasa amechipuka sawa sawa na mambo yake yako vizuri. Na wewe ni producer, maana yake unajua hapo katikati.
Yeah. Yaani hapo kulikuwa kuna kitu ambacho kiukweli ndio maana nasema pale mengi sana kama Diamond anaweza akawa anayajua, kwa sababu walikuwa na makubaliano yeye na J Martins, either kama hawakulipana au kulikuwa kuna fitina tu ambayo ilifanyika, kwa sababu wakati huo huo umezuiwa wimbo huu usitoke na haijaeleweka sababu kama ni malipo, kwa Diamond akashindwa kumlipa. Alafu wakati huo huo akafanya Ommy Dimpoz pamoja na AY. Tena kwa jinsi nilivyoifuatilia, kwa sababu hiyo ya Ommy Dimpoz ambayo ilikuwa ni Tupogo, mziki nimetengeneza mimi. Hata Diamond pengine alinihisi kwamba nahusika katika zile fitina zile, kwa sababu wote hao ni wasanii ambao nilikuwa nao karibu. Kwa hiyo ili kumuelewesha Diamond mimi sihusiki, kwa sababu vocal bahati mbaya sikuifanya mimi. Wakina Ommy waliomba tu, bwana bro, naomba biti, J Martin leo yuko hapa MJ Records, naomba ruhusa tuifanye hivyo. Kwa aliniomba tu ruhusa. Kwa hiyo hata ningekuwa nahusika na fitina yoyote, ningetakiwa hata vocal niifanye. Kwa hata na mimi
Na kwa sababu Diamond na Ommy Dimpoz pia paliingia kutokuelewana, hilo ndio tukio lililosababisha chanzo cha maelewano yao kuwa mabovu.
na Kulikuwa nafikiri kuna mengine, ila na hilo nalo lilikuwa linawezekana lilikuwepo lipo katika hizo safari ya kutokuelewana, kwa sababu mtu amefanya kazi mpaka imeisha, na hata Ommy Dimpoz mwenyewe alikuwa anaijua, kwa sababu ni watu walikuwa wanakuja wote studio, alafu kazi imekufa tu, wewe umepata collab ya J Martins na huyu ndo alikuwa wa kwanza.
Unavyofahamu wewe?
Nawezekana kabisa pamoja na mchanganyiko na mengine wanayoyajua wenyewe, ile mimi naona hata na mimi nisingekubali.
Kwa hivyo unaweza kutuambia kwamba kwenye muziki kuna manyoka nyoka mengi, vurugu nyingi ambazo ninyi mnazishiriki pia.
Fitina mengi tu. Si kama tunakaa kaa kuangalia tu.
Unaweza kuwa mnazichochea kwa namna fulani.
Kama sehemu
Sasa ngoja. Alikiba pia amekuja kwako, amekuwa anaimba kama hivyo, tuzo mbili kapata kutoka kwako kwa maana ya kazi aliyofanya, lakini pia naye hayupo na wewe. Na amekuwa akifanya kazi zake nyingi, na hata mara ya mwisho hivi karibuni ulisema kwamba ulinukuliwa wakati anataka kutoa wimbo fulani, imetoka kidogo jina lake, kwamba ana nyimbo nyingi mno na mmejipanga mtazitoa, lakini mkaishia kutoa wimbo mmoja tu.
Tulitoa Seduce Me, tukatoa na Mvumo wa Radi.
Yes. Aliishia kutoa Mvumo wa Radi wakati mnasema mna rundo kubwa la nyimbo, na baada ya hapo hayupo na wewe tena, anapiga na watu wengine wengine, anaendelea.
Yeah. Yeah. Zipo sababu pia tulikweli tulitangaza hivyo, na nyimbo ni mpaka sasa hivi ninazo, lakini ni nyimbo ambazo hazijalipiwa. Kwa hivyo hata hivyo naweza nikahusika kusema hayo, lakini pia na mimi nafanya biashara. Kama hujalipa siwezi kukupa nyimbo. Umeona?
Okay, kwa hiyo nyimbo ni kweli kazileta zipo kwa mmetengeneza, lakini hajalipa pesa, kwa hiyo umezizuia.
Kwa hiyo hata angalau zipo nyimbo ambazo tumetengeneza
Ni kama TRA tu kuzuia mali ya mfanyabiashara.
na lakini pia kitu kimoja kwa bahati mbaya ambacho pia sikipendi, pamoja na zile ambazo tulizifanya nikitarajia kwamba siku moja zitakuja kulipiwa, zichukuliwe, nipate angalau maslahi yoyote katika hizo, yasogee mbele.
Mambo yasogee mbele.
Hizo hizo tena nikazisikia zimerudiwa kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi niko pale kama na makapi tu ambayo ziko tayari zinaruka, lakini mimi ndio sosi wa hizo nyimbo kuzianza.
Sasa kwenye mazingira hayo
Kwa kwenye mazingira, na ndio maana nasema wakati mwingine ndio maana kunatokeaga matatizo ya producer na msanii.
msanii
Sasa kwa hekima tu na pia kwa kiumri pia katika hii game kuizoea, na hata naye ambaye nitakuwa nabishana naye, mtu unanyamua kunyamaza, maisha yaendelee, usije ukaongea kitu kikaleta mkanganyiko au ukamkwamisha maeneo fulani, ila ukweli lazima atakuwa anaujua. Umeona kwamba kwa nini hivi inatokea. Kwa mfano, what if kama nikiamua kuachia zile kwamba bora hata nusu hasara basi, kwa sababu faida nyingine ya sisi maproducer ni ile kazi ulioifanya isikike, sio lazima nipate hela kutoka kwako, si unaliachia tu.
watu waifahamu. Sasa ukiziachia alafu zinakuwa za nani? Ndio zinakuwa za nani? Za kwako au za kwake?
Katika upande wa kumiliki, kama nikiamua kuiachia na nikaiupload kwenye channel yangu, it's mine, kwa sababu
Na itapata viewers wengi sana.
itapata viewers, kwa sababu wataanza kuleta. Kwa hiyo sema ndio hivyo kihekima, siwezi ku
Okay, sawa. Kwenye haya haya ambayo naona kama ni shida shida za wasanii na ninyi maproducer, unataka kuniambia kwa nini muziki wa Tanzania haukui, unasuasua tu, haukui kimataifa? Nikisema haukui, mtu mwingine anaweza akaniambia mbona Diamond kapiga Sierra Leone, kapiga wapi, Alikiba alikuwa wapi, sijui nani alikuwa wapi.
Yeah.
Katika watu 100 ukiwa na wawili ni kama huna kitu. Ndio maana nasema kwa nini muziki hausogei kimataifa, kwa maana ya wasanii wengi wafike huko, hizo kolabo zifanywe na watu wengine, mambo ya namna hii.
Yeah.
Ni nini kwa mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni aina tu ya muziki, kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tunapokea kutoka kwengine walipopaanzisha. Kwa hiyo tunaendeleza yao. Kwa hiyo ni kazi sana kujipambanua, hatuna vitu unique. Inatakiwa sana sana tuwe wabunifu. Kwa hiyo nyingi ambazo unaona zinaenda kwa kusuasua, utaweza ukakuta nguvu zaidi imewekwa either at least kwenye dancing, sio namna ya uimbaji. Uimbaji unaweza ukakuta labda ni wa kawaida au mziki ni wa kawaida, na ni kwa sababu tumeukopi ule ule ambao pengine una trend huko nje na nini, especially kwa sasa hivi muziki ambayo imetuingia hapa ni Nigeria sana. Kwa hiyo ile ndio watu wana nani. Kwa hiyo labda pengine nguvu ambayo inatumika, either wanaweza kaweka kitu cha tofauti Ni uchezaji tu ndio unaweza ukamsogeza mtu mpaka unashangaa kapata show Sierra Leone, sijui wapi huko UK, Marekani, whatever. Lakini si ule ubunifu wa mziki. Kwa hiyo ndio maana tunaenda tunasuasua.
Huu muziki ubunifu anaofanya nani? Ni msanii? Msanii si ni mwimbaji anaimba tu. Nyinyi maproducer mnafanya nini kutoa muziki kwenye hali hiyo ya Kinigeria na kufanya kurudi angalau kwenye singeli, chakacha, charanga na vitu kama hivi?
Tunahusika sana. Tunahusika sana. Yani tunahusika sana maproducer, sababu msanii na producer, yani msanii ana nani, producer ana nguvu sana. Ni kama ndo dereva, anaweza kaeza kuweka reverse, sasa hivi tunarudi nyuma. Msanii hata hawezi, kwa sababu ukiangalia msanii na producer ni mkubwa ni producer, sababu yule anasikiliza kile ambacho atadirectiwa.
Akikukatalia hata kama amekuja na wazo lake.
Anaweza kaja na wazo, lakini sasa sehemu kubwa ya mawazo yale kuyafanikisha yatatokea kwa mtayarishaji yule, sababu wazo lako litakuwa hivi. Otherwise labda ukutane na msanii ambaye pia na yeye ni producer, ambao pia wapo.
Ndo nisaidie, nitaka kuja kwenye swali hilo ninalo hapa kwamba tofauti ni nini kati ya mwimbaji, kuna mwimbaji na mwanamuziki.
Yeah, mwimbaji na mwanamuziki ni vitu viwili tofauti. Ukimwita mwimbaji yani kwanza tayari ishamweka kabisa ni special kwa ajili ya kuimba. Yeye ni mwimbaji. Mwanamuziki ana uwezo, anaweza hata akawa ana uwezo wa kuimba, lakini ni lazima uwe una uwezo wa kupiga at least chombo kimoja. Wewe utakuwa ni mwanamuziki. Muziki. Umeona, unaweza kupiga gitaa na nini, tunakuweka kwenye grupu la mwanamuziki. Na maproducer wengi ni wanamuziki, sababu mle ndani huwezi kukaa tu ukashindwa hata kuna nini na nini, kubonyeza bonyeza hata chords mbili tatu. Kwa hiyo automatic unaingia kwenye grupu la wanamuziki. Au kama ukikuta ile safu ya bendi, wale waliokuwa katika vyombo wale ni wanamuziki wakiwa na waimbaji na wanenguaji. Yani zipo kabisa daraja zimepangwa pale. Umeona?
Na kwenye muziki huo, hebu niambie ni nini hasa kinafanya mimi nabaki kukumbuka kama wimbo nimekudokezea kidogo kuimba kidogo Captain Benelix.
Yeah.
Ni nini kinafanya mimi nibaki na remind ule wimbo na upenda tu na usikia, yani na enjoy wimbo, ni kitu gani katika wimbo?
Yeah.
Nini kinamvutia mtu?
Kuna yani hapo ni uwezo wa kusikia, na ninaweza nikaitofautisha kidogo na kuona. Unajua sisi tunaona vitu vingi, umeona, na kusikia unaweza ukasikia vitu vingi, lakini tabia ya sikio kwa research ambazo mimi nimezifanya na pengine hata wana research wengine wanaweza kaangalia, ukihusisha na mziki, sikio lina tabia ya kusikia kitu ambacho kama kimejificha hivi, yani linaachana na vitu vingi. Kwa mfano hapa linaweza kapita gwaride hapa, yale mabuti yanachanga be, be, lakini ukasikia mtu amepita na skuna tu, mdada hivi, ka, ka. Skuna inasikika kwa mbali kuliko yale
Hili ni sikio la mwanamuziki au sikio la mtu yoyote?
sikio la mtu yoyote, kwa sababu sisi tuna wanamuziki tunawatengenezea. Kwa hiyo wewe kama mfano hapo kitu ambacho ulichokikumbuka katika ule wimbo, kama sijakosea utakuwa ni shahidi, kuna melody aliyopanda juu, you see.
Ndo hiyo hiyo.
Kwa hiyo ilitofautiana na huku kulikuwa kuna makorasi, walimba vitu vingi, lakini pale
Ukiangalia video yake anaimba mpaka mishipa hiyo unaona inasimama hivi.
kwa hiyo hivyo hivyo katika uimbaji, hata chombo naweza nikapiga piano, nikapiga gitaa, lakini kuna kitu kimoja tu wewe ukakipenda, kimziki tunaita hi-hat, ile mchicha ule. Wewe bwana, earpiece zako hizo usikilize mziki bila kusikia mchicha, si unaujua?
Vizuri.
Twitter ile, hata mtu akifunga sound kwenye gari bila Twitter utaelewa. Kwa hiyo Twitter ile sikio ndo imevutiwa, inaleta ladha katika nani. Kwa kuna siri kubwa katika kufanya wimbo ubaki katika sikio. Unaweza ukapiga kitu kidogo sana kipo kwa ndani, sikio ndo linaenda kukitafuta. Bwana nasikia kitu fulani, kiongezee kidogo, lakini ameachana na mapiano, madrums mengi tu yamepigwa kwa sauti kubwa.
Okay. John, niambie, unaweza kuwa una mwanamuziki yoyote au wanamuziki ambao wewe ndio umewatengeneza from scratch, yani hajui chochote, umemtengeneza ukamtengeneza, leo hii ni mwanamuziki anaimba.
Yes. Ya wengi ambao nimekutana nao, ambao nimewafanya kazi, siwezi kusema ni from the scratch walikuwa wajui kabisa, lakini nimehusika sana kuwaendeleza ama kuwasogeza kutoka pale walipokuwa, sababu kila mmoja anaweza hata kama ni hatua ndogo lazima niheshimu aliianza bwana. So unajua kumchukua mtu from the scratch ni kwamba ni kama yule mtoto tunaanza kumlisha A, E, I, O, U, baadaye unaweza kujivunia nimemfundisha mimi kusoma. Lakini wengi unakuta anaimba hata kama kidogo. Hapo sasa hivi Baruan tukiingia studio, kitendo cha wewe kuniimbia, hiyo ndio ilikuwa kama interview ya kwanza. Baruan anaweza kuimba, ndio maana sasa mimi nataka pale alipopungua nikapaongezee. Siwezi kujisifu, kuna mtu aliyeanzisha hicho kwako, tumpe naye credit zake. Yeah.
Sawa. Man Water, nakiona kitu kwenye kukwama kwa muziki kuendelea.
Ndio. Ndio.
Maproducer wengi mimi lakini na wasiwasi kwamba pengine si kwamba hamna elimu, mmesoma lakini mambo yenu mengine kama wewe daktari wa mifugo na mambo mengine, lakini angalau unasema ulisoma muziki pale Sharif Shamba Ilala huko na vitu kama hivi, lakini wengi ni hivyo tu kwamba hata ile knowledge ya kweli kweli ni mtu tu kaibuka ibuka tu anaweza kupiga piga keyboard pale anakuwa producer wa muziki, na kweli wana produce muziki.
Yeah. Wana produce.
Kwa ni ngumu kufanya muziki kuwa kweli kweli. Ili unakubaliana na mimi au ni vipi?
Nakubaliana kwa sababu hili ndio linasababisha kusuasua. Kwa sababu wote kama utakuwa umeingia pale katika namna yoyote ya ujanja ujanja na ukawa ni producer, jiruhusu kuendelea kwa sababu mziki ni mpana. Afu kuna aina nyingi sana za mziki. Yaani zile category zote zile kwamba kuna salsa, kuna zouk, kuna rumba, kuna dance, kuna hip hop, kuna jazz. Yaani haya yote kiukweli kama hautokuwa na kujiendeleza utabaki pale pale. Unaweza ukawa ni umekuja kama producer wa hip hop, umebaki kwenye hip hop. Kwa hiyo tukipiga zuku unazishangaa, hey, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunasababisha tuende kwa kusuasua.
Sawa. Na wengi tunatamani mara nyingi tunasema huu muziki ni kama bubble gum hivi tu, Big G ya kutafuna, baada ya muda utakwisha ladha yake, na ni kweli zinapotea, zinabaki chache sana ambazo zinabaki zikisound kwenye masikio.
Kabisa.
Ni kwa sababu hata nyinyi huko na wewe ukiwemo mna deal sana na hizo keyboard, kompyuta inaingiza kinanda, inaingiza saxophone humo, inaingiza sijui gitaa na kila kitu humo, lakini studio zenu humo watu hawapigi magitaa, hawapulizi saxophone, yani hakuna kina, yani ile uhalisia haupo.
Ndio.
Kazi zote zinafanywa kwenye kompyuta, zinachanganywa, zinaishia pale.
Kwenye kompyuta.
Nyinyi mnategemea kweli muziki ukue namna hiyo? Si nyinyi mnashiriki kuua muziki au ni vipi?
Yani ndio maana nasema kama tutakuwa wengi ambao tunaenda sawa. Mimi Baruan sipo huko. Yani katika mziki wangu mwingi, yani najisikia kama nimetenda dhambi kama sitoweza kuingiza hata kachombo kidogo ka live. Kwa sababu naelewa siri ya live ni siri kubwa ambayo inasababisha muziki usustain, ukae miaka mingi. Na ukiangalia mimi nimefanya nyimbo za muda mrefu, hata hizi nyimbo ambazo tunazisikiliza za 20% ni nyimbo za muda mrefu, lakini hata sasa hivi kama tutazipiga utasikia kabisa kuna live sound. Na kuna siku moja nilipata ugeni wa kaka yangu Majani. P-Funk Majani ni one of the best na legend wa muziki huu, ndo ametupeleka tukaingia. Lakini alinitembelea studio akaniambia, leo nataka utengeneze beat nikuone.
Aone unafanya.
Nikuone. Nikamwambia kwa nini bro? Wewe nataka nijue unachanganya wewe sound zako.
Kwa nataka aone ni nini unachokifanya.
Nione akaniuliza unatumia software gani, una nini? Nikamwambia basi bro, karibu kwanza, ni heshima sana kutembelewa na wewe. Kwa hiyo ilikuwa kama nataka aone nafanya, na nilitengeneza beat haraka haraka. Akaniambia ndio maana.
Akaelewa vizuri.
Aliishia hapo ndio maana. Kwanza akaona ni system tofauti ninayotumia. Umeona hata hicho kinanda chenyewe kukipiga live bwana Baruan ni kipaji kingine, ni uwezo mwingine.
Sawa. Kwa hiyo muziki wetu unauona kwamba utaendelea kustack taratibu hivyo hivyo.
Utaenda taratibu, na kama hivi watu wataendelea kuchangamka, kuendelea kujiendeleza na kujua hizi live sound, tunaubadilisha kwa spidi sana, kwa sababu hata hao Nigeria wameingia kusikiliza sana muziki wetu na wa Kongo sana sana, ambao wanatengeneza biti zao za kawaida, lakini unakuta wameweka gita, wameweka rolling za live kabisa.
Na nini? Wameingiza rumba la Kongo kule.
Sasa hivi kwa umeikuta sasa imeitwa Afro Pop.
Hizo sukusi zimo kwenye muziki wao.
Ni kwa sababu wamechanganya popular songs zote za Afrika wameziweka pale, ndio tafsiri halisi ya hii Afro Pop.
Sawa, nikisikiliza muziki nyimbo nyingi hizi kuna watu nawamisi sana.
Ndio
Umemtaja P-Funk Majani, Master J, naishia kumuona siku hizi kwenye mambo ya zile Bongo Star Search na vitu kama hivyo.
kabisa. Sije
Tumemisi sana Enrico, Kameta, watu kama hawa.
Kameta, Amiti Mento,
Kabisa hawa wote hawa ni vipi wewe ukiwasikia ni kwamba muziki umewahamisha hawa watu na wameondoka na ule muziki mzuri uliokuwa unapita nyakati zile za akina Juma Nature na akina wenzio wale
Ya kiukweli mimi binafsi ni watu ambao nilikuwa nawaangalia sana na hata sasa hivi najifunza kutoka kwao. Kwa upande wangu mimi niko baadhi yao ambao tupo nao hapa bado naendelea kujifunza kwao. Kama hivyo unaona tunawasiliana vizuri na wakina Majani. Sijui maproducer wengine wa sasa hivi kama wanapata hizo chance za kujifunza, yani hata kidogo, hata wekewe mikono kidogo mavumba yani.
za kujifunza angalau kujua ni sababu hawa jamaa nimewataja wamekuwa hawakuishia kupiga muziki huu, walianza na muziki wa kufokafoka wao akina Professor J na wengine kina Inspector Harun wakapiga gospel, wamepiga muziki wa dance, akina Msondo Ngoma Mlimani Park wote wamepiga muziki huko.
Kabisa. Kabisa.
Wameua soko la radio yetu ya taifa TBC Taifa, wakati huo ikiitwa Radio Tanzania, muziki wote ulikuwa unarekodiwa pale.
Kweli.
Sasa hawa jamaa walivyoanza, wakaanza muziki wa dance ukahama kule, ukaanza kupigwa na wao.
Kurekodiwa huku kisasa zaidi ya.
Naam, sasa hebu twende tuangalie swala la nilinukuu mahala wakati nafanya research ya kutaka kufanya kipindi na wewe kwamba ulinukuliwa mahala ukisema beef la Diamond na Alikiba linapaswa kuendelea kwa ustawi wa muziki. Nini kinakwambia hivyo? Kwani wao peke yao umeona ndio watu wa maana sana?
Siwezi kusema ni wa maana kwa sababu hii tunaweza tukasema hata ni Simba na Yanga ni wao wa maana sana. Imeshajitokeza, imekaa hivyo. Tunataka tuwe tu waangalifu na namna ambavyo tunaweza tukatengeneza suluhu ya hawa watu, kwa sababu they are making money kupitia hivi hivi kinachofanyika. Mimi ushauri wangu ni kwamba usije ukawa ni beef la ile physically ukaleta tu madhara, lakini kama in terms of mziki, mimi ni mmoja ambao na support kwa sababu inaleta chachu chachu fulani.
Unachoelewa we unataka kufanya kama huelewi, wakati naamini unaelewa kwamba Diamond na Alikiba hata maneno wanayotupiana mitandaoni na kwingineko yanaonekana ni maneno kidogo ni makali, na inaonekana kuna kitu physical kabisa kwamba kipo, kwa maana ni kitu halisi na sio ni kitu tu cha kusema ni cha kufikirika, ni kitu kipo. Wanafia nini hawa unavyoelewa wewe?
Baruani hapo kiukweli, kwa sababu mimi nimewakuta, yani nimeikuta hiyo hali. Kwa hiyo sijui imetokea wapi, lakini mimi naamini hamna tofauti ambazo haziwezi kuisha. Sema inaonekana tofauti zilianza kimasiala alafu amenogewa, kwa sababu pia zilileta hali fulani ya kibiashara. Hata kama kulikuwa ni katatizo kadogo, mnaamua kuvimbia pale pale, hapa hapa bwana, hapa hapa, lakini labda baadaye imeonekana sasa kwa watu inaanza kuwakera, mbona kitu kimedumu muda mrefu, afu kama ni ugomvi wa ukweli, inawezekana ulikuwa wa ukweli afu wa kimasiala, baadaye umeleta manufaa mengine. Ndio maana hata mimi nimekuta katika hali hiyo, mimi nimefanya kazi nao wote, lakini sijawahi kukutanisha session yao ya studio pamoja.
Kuna swali watu wanajiuliza sana, nikuulize wewe mtaalamu wa muziki, na wala sitopenda ukasema tu iko hivi kama wanavyosema watu ambao ni layman wa kawaida tu.
Yeah.
Diamond na Alikiba ni nani ni zaidi kuliko mwenzie? Kutoka moyoni mwako, kwamba wewe ni mtaalamu wa muziki na umewafanyia muziki wote na unasikiliza muziki wanaofanyiwa na hao maproducer wengine, ni nani kutoka moyoni mwako unasema huyu ni mwanamuziki kweli kweli?
Kutoka kwanza hawa wote sio wanamuziki, tukija katika tafsiri ya muziki.
Waimbaji hawa waimbaji wawili
Okay. Hapa kwa mimi hapa ninavyoona binafsi ni kwamba Alikiba watu wanapenda sauti, ana uwezo wa kwenda zile high notes, high pitch, umeona? Yani kwa maana zile key za juu, melody za juu, sauti yake iko very soft. Diamond anaweza, lakini anatofautiana na Ali. Ila pia uwezo mwingine, yani tuchukue sasa, huo ndio uwezo wa Alikiba. Uwezo wa Diamond anaweza katika level yake, namna ya sauti yake pia, ila ana uwezo mkubwa sana katika stage. Umeona?
kucheza au
Ana kutawala stage, kucheza, yani yuko very creative yani kwenye stage. Huo ndio utofauti wangu ambao mimi nauona.
Lakini wote hawaimbi flati.
Mimi sikuuliza tofauti zao.
Sasa ndo kwa sababu hapo ni sikiliza, no, hawajakaa kwenye track moja kwamba kila mmoja na ubora wake.
Nilijua utazunguka zunguka, nikasema
Tatizo
sisemi uweke ubora wa huyu vikorombozo vyake. Mimi nauliza tu kwamba basi nikuulize swali rahisi. Nani anakuvutia? Wewe kwako ni mwanamuziki wa maana, mwimbaji mzuri kwako, wakati wale wawili nani?
Mimi ni wote, kwa sababu hata hapo pia kuna huyu huku, kwa mfano Diamond ni mtu ambaye anaandika flavor sana zina Uswahili faster kucatch watu. Huyu huku anaandika kitu ambacho kiko katikati, yani sio Uswahili mwingi, yani huyu ni mshairi shairi fulani hivi. Kwa hiyo wote ni bora, inategemeana nitawatumiaje kiukweli, wala sisemi kwamba nitaweza kubezi wapi, na mimi niko wazi.
Nitapoteza muda mwingi kwa sababu hutojibu hivyo. Nilitaka tu angalau anayekutazama kwamba Man Water atatupa majibu, kwa sababu ndio watu wanapenda majibu, wanaulizana mitaani huko. Watu kama ulivyosema wamekuwa kama Simba na Yanga, vipande viwili wameigawa nchi, kwamba hawa wanashabikia huku wanashabikia huku, lakini ukweli wewe unaujua, utanijibu hata nje ya kamera bila shaka.
Ndio.
Na hamu ya kujua, na mimi ni shabiki wa muziki sana, mimi napenda sana muziki sana sana.
Basi nje hapa mimi nitakujibu.
Sawa, lakini Man Water, wewe mara nyingi umekuwa mtangazaji wa radio huku unaendelea kuproduce. Sasa hapa wewe unasimamia mambo ya traffic ya matangazo ya UFM, wewe uko unasimamia kutengeneza matangazo ya brand za Azam Media na vitu kama hivi. Unazidi kuwa mtu mkubwa tu siku hizi kwenye kazi za kuajiriwa kama hivyo, wakati wewe unaendelea kuproduce. Sasa hufikiri umefika wakati pengine ukafanya kazi moja wapo, au unaogopa maisha nayo wakati mwingine yanakuwa tight kidogo?
Hapana. Mi bahati nzuri sio mwoga wa maisha na
Nahisi vitu viwili anasema kushika mbili moja inaponyoka.
ya kiukweli ni hivyo, lakini mimi bado sijaona kama nimeshika viwili. Namna ambavyo nilitengeneza hali hii mfumo wa kutengeneza mziki, nilitengeneza kama kitu changu cha ziada, na ndio maana nilijiruhusu kuajiriwa. Kwa hiyo hata mimi nikishamaliza shughuli zangu, hata kama ningekuwa sijaajiriwa Azam au wapi, lakini kuna shughuli ambazo mimi siwezi kushinda studio masaa yote, nitachoka.
Sasa unagawa vipi muda wako ukafinyange udongo, utengeneze vitu gani unabumba vile,
Kachore nini
uchore, una watoto na mama watoto wao na mama watoto wako, unafanya kazi ofisini, unalala kweli, unapumzika vya kutosha?
Kweli
Na nikiona afya iko vizuri tu, una siri gani
mimi ratiba yangu nimeielewa, nilioipanga na enjoy kweli kufanya hivyo. Alafu vyote sijavichukulia katika userious, na inawezekana hata performance pengine za kwenye huko kwenye mziki sio kali. Mimi muda wangu mwingi sana unatumika huku nilipoajiriwa na ndo naheshimu.
kwenye kazi? Na ndio sababu huku wanakukimbia kimbia watu, wanaona huyu anatupotezea muda huyu na nini.
Sasa kwa sababu na mimi pia ninajua kule hauwezi kufanya bila feeling Baruani. Yani unaweza ukaingia studio, yani una muda lakini akili haiko pale. Kwa hiyo kule nafanyaga kama kitu cha ziada. Naweza siku nikaenda nyumbani nikaamua leo nachora. Sijisikii kuingia studio, mzuka wa studio hamna, leo nachora.
Sawa, tumalize tu kwa kuniambia kwamba unauona wapi muziki wa Bongo Flava, huu muziki wetu wa Tanzania, miaka 15 20 ijayo?
Kiukweli tunapiga hatua ingawa tunasuasua, lakini ni afadhali kuliko tulipotokea. Kweli tumetokea kwenye flavor nzuri, tulikuwa tunazipenda za hao wakina Majani nani, kuna wasanii wakina Juma Nature nani. Lakini ukilinganisha na sasa hivi tupo kwenye quality
Muziki wa dansi umeminywa sana na huu muziki.
kabisa.
Watapumua kweli tena? Watakuja kufufuka wakapumua sawa sawa kwa kasi ya sasa ilivyo ya vijana?
Watakuja kwa sababu kasi ya sasa huko mbele tunatambulishiwa sana live. Kwa hiyo live, siri ya live ipo kwenye ni kwenye dance.
Nitarudisha origin yake ni kwenye dance. Basi mimi nakushukuru.
Asante sana.
Usisahau utataka kujua Diamond na Alikiba nani yuko vizuri zaidi kwa manufaa ya Asante, na kukumbusha tu kwamba nilikuwa na Man Water.
Hamna shida, hamna shida, tutapata hiyo maji.
Huyu ni John Vomo Shariza, mwanamuziki, producer, mchoraji, mtangazaji, lakini pia ni mbunifu na mojawapo kati ya vipaji ambavyo nchi hii imejaliwa. Bila shaka yoyote mambo yatakuwa mazuri sana huko mbele ya safari. Endelea kuwaboresha na wengine na kuwa empower na wengine na wengine, mambo yakae sawa. Naitwa Baruan Muhuza, asante na asalamu alaikum.